Wakati mmoja. Mimi nasema tumshukuru sana mheshimiwa na jopo lake lote. Tushukuru pia na serikali kwa kusupport sisi makomediani. Au naogopa jamani? Hamisi Changale hajawahi kushika milioni 10 kwa wakati mmoja. Hamisi Changale na zungumzia bwana mdogo, bwana Mtanga Kiparangondo. Hajawahi kushika yeye. Je, leo Mwenyezi Mungu amemjalia bwana Mtanga amekamata milioni 30 aidha hata milioni 20.
Aje na madokta.
Ona kazi.
Naweza tukafariki wengine, aje na madokta kwa ajili ya kukutuliza, mpewa milioni 30. Ukipewa ghafla unakufa.
Je, utafariki? Okay, basi baada ya kusema hayo, mimi nasema tupongeze jopo zima lililoandaa hii kitu. Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie, awaike salama salimina, azidishie baraka wa afya, kwa sababu kutuwezesha na sisi kidogo tuonekane binadamu. Tulikuwa tunaonekana comedian, what is comedian? Comedian nini comedian? Sasa comedian nini comedian? What happened? Yes, hello?
Mitambo.
Mitambo.
Endelea na hiyo.
Sasa mwanangu umekaa sana Ulaya nini? Unaona? Nini comedian? Comedian kitu gani? Comedy. Kama una stress zako, ukimwona Kingwendu amekupa hela hela, unacheka, stress zinaishia. Unaona bwana? Lakini leo hii tumethaminiwa makomedi kwamba tuko vizuri, tunajulikana na Tanzania na tunajulikana kumbe na washabiki wetu. Basi tuseme alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Mimi nikuhakikishie kabisa kwamba tasnia ya comedy inaenda kubadilika forever, na nafurahia kwamba uko katika sehemu hii ya history, na tungependa pia kuchukua nafasi hii kuwakumbuka wale makomedian ambao walianzisha, lakini maybe sasa hivi hatuko nao. Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi, maanake wako wengi, hatuwezi kuwataja mmoja mmoja.
Amen. Sure.
Lakini kwa nyinyi ambao wakongwe wa hii industry, na wengi wenu hapa walikuwa wanawaangalia nyinyi, mmewa-inspire sana, na sasa hivi leo hii wamefika hapa, wanafanya vitu vizuri, sanaa imekuwa kubwa.